Wa gizani wana tabia moja, wakijua wamekushindwa kwenye maeneo ya kawaida ndio wanaingia rohoni. Kama hauna nguvu ya kimungu ndani yako yenye uwezo wa kuzuia vitu vya namna hiyo, ndio mtu anakufa kizembe. Unasikia mtu amejinyonga hivi. Katika hali ya kawaida mtu anajinyonga kwenye matukio tu ya kawaida ambayo ni ya kila siku. Kwa mfano jana nimesikia kuna jamaa mmoja hapa kaingia ndani kwake kabisa na biashara zake. Yaani kaenda kazini, kauza, hajaacha mlango wazi. Yaani unajua unaenda kufa lakini bado unafunga mlango. Hajaacha mlango wazi, kafunga vizuri. Kafika nyumbani kwake kafunga milango, kamaliza kajinyonga. Dukani kule kafunga mlango. Sasa ulikuwa unajua unaenda kufa. Sasa ungecho tu jiokotee. Nini kimetokea? Kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa kwenye mahusiano, wakashindwana. Mwanamke akamwambia haiwezekani, mimi nikukose na mwingine akukose. Kamfanyia vitu, jamaa unafika nyumbani kwako unatamani kufa tu. Unatamani kufa tu. Ukisikia mwanaume anasema hivi, yani nafikiria kujiua, hilo ni pepo. Kwa sababu katika hali ya kawaida hata kama kuna magumu kiasi gani unapitia, kuna mtu ukiongea naye anapunguza ule ugumu. Hivi unajua ugumu duniani, ugumu mkubwa duniani kuliko ugumu wote ni kukosa mtu karibu yako. Huo ndio ugumu mkubwa. Hizi zingine zote zinaisha. Yaani uwe na chakula, uwe na nini, ukikosa mtu ambaye unaweza kumaliza chochote, huo ndio ugumu mkubwa sana. Hata Yesu mwenyewe majaribu mengine yote aliyoyapata alivumilia. Alia sehemu hii moja tu, baba yake alipomwacha. Ndio akasemaje? Eloi Eloi. Pale ambapo Biblia inasema Mungu akageuza uso wake asimuone mwanae kwa sababu ya dhambi za duniani. Ndio Yesu alipiga kelele kwa sababu alikosa mtu. Lakini wakati anapigwa misalaba na nini na nini, akiangalia mzee wake anamuona, anapata moyo, anatembea. Anapigwa mijeledi, lakini mzee yupo, hata kama hamsaidii chochote, yupo. Inatosha. Mzee aliposema tu sasa dhambi ya duniani yote, dhambi ya dunia yote umevikwa. Mimi ni mtakatifu, sikai sehemu chafu. Huu mzigo ni mimi nimekutuma, lakini ubebe mwenyewe. Mungu akageuka uso wake asione dhambi ile ya duniani. Pale ndo mwanaume alilia. Akasema Eloi Eloi lama sabaktani. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona? Kwa hiyo ugumu mkubwa kwenye maisha sio kukosa hela. Hela kesho unapata. Njaa hautakufa, yani hautakufa na njaa sana, hautakufa. Ila huna mtu hata kumuelezea chochote. Hebu waza unaumwa, huwezi hata kunyanyuka pale, hamna mtu kukusaidia. Unaona milioni, ina maana gani? So kukosa mtu wa kutia moyo, hiyo ndio hali mbaya kuliko. Na hii ni hekima Mungu alinisemesha juzi, nikaamka nikaiandika. Sasa mke wangu nimuonyesha. Mungu ananiambia in your life make sure you have somebody. Make sure you have somebody. Una mtu hata wa kumpigia simu, akusikilize tu hata unavolia. Hata unavolia tu. Sasa kuna watu kama kina Sisi Dennis, mimi hata nipatwe na nini sisemagi. Na hata kama nikisema sisemi kwa uzito huu ambao utaichukulia. Mimi naweza ngawa nimepatwa na janga kubwa ambalo najua nikikwambia wewe au nikikupata unapiga yowe. Mimi nakueleza katika hali ya kawaida. Juzi tumepoteza milioni ngapi? Milioni moja sio na laki ngapi? Na laki tatu. Mwingine hapa angepiga kelele yowe, lakini nimepoteza milioni moja, hata sijahangaika. Na sio kama nimepoteza mimi. Mtu ameniambia tufanye 1 2 3 tupate hela, nikawekeza, tukapata hasara. Ingekuwa mtu mwingine hapa ni ugonjwa analazwa. Lakini mimi hata sina mpango.